Tumeanza
Sasa wa TZ mnataka kujifanya mshaifanya MP wenyu wazime simu? Hapana, umekuwa kwa hiyo nchi kutoka uzaliwe. Uko na miaka ngapi wewe? 25. Kutoka 0 mpaka 25 ushaifanya MP azime simu? Thank you. Mtuheshimu, tukiongea mna salute. In fact, hata ukiwa kwa ndege na mnapita hivi juu ya Kenya, usalute mpaka mtoke hapa. Muache mchezo bwana, heshimu. Cheki yuyu. Hey, wewe. Acha.
Nimeona vikaragosi vingine wa pale Tanzania. Ha? Vikaragosi. Mtu ni wa class 8 ati yeye ni mbunge na anasimama pale bungeni anatusi wa Kenya. Tunataka kuambia namna hii, nyinyi wa Tanzania muheshimu wa Kenya. Wa Kenya wamesoma times 3 what you know. Do you understand? So wewe nyamaza kabisa. In fact, even we are even proud with our man like Sudi mwenye ako pale bungeni. Hamwezi fikia Sudi. Ha? Sudi anasema nyinyi wa Tanzania you have to behave, na nimeshajua mko Kenya illegally. Tutaanza kuwashika tuwapee kwa polisi. Can you note that?
Wakenya tunajua hata wabunge wa Tanzania waliwaambia vibaya. Tunajua hiyo yote walifanya ni vibaya, hata kusema sisi ni akili punguani. Tunajua walifanya vibaya, lakini mbona mnawaambia ati mpaka bunge hao wanakalia viti za Super Metro? Mbona mnawaambia ati wanakalia viti za Super Metro? Ati security ya president wao ni kama security ya huku hii ya askari rugu. Mbona sasa mliamua kuambia Tanzania ukweli? Mbona mliwaambia ati bendera yao ni kitenge yetu huku? Ati bendera yao ndio sisi tunashonaga kitenge huku. Sasa ni kwa nini mnawaambia hivyo? Ati wabunge wanavaa nguo ya shilingi 30. Mbona ati mnawaambia ati kupiga makofi kwao wanagonga deski kama class 2 ya huku? Hmm? Hapo kwa nini hata wao walisema sisi sio wasomu? Mbona walisema ati hakuna kitu wanaweza pokope kwetu? Ah, good night. Good night kabisa.
Sasa mbunge mwingine wa Tanzania anasema ati tunawashinda kila kitu. Unashinda nani kila kitu? Nani? Mnashinda nani kila kitu? Nikuja na 10,000 hapa naishi vizuri huko kwenu. Nikaa mimi ni king. And then president wenyewe anatuambia ati sijui ameharibu kwao. Wewe kama mtu angekufa wewe ungekuwa president kweli wewe? Hata hukupigiwa kura. Unatoa address aje na hukupigiwa kura wewe? Hata mbona unaitwa president, madam president? Wewe hufai kuwa madam president. Juu hukupigiwa kura. Unatuambia nini wewe? Ati tunawashinda kila kitu. Gani? Kiswahili mnatushinda. Kuna kitu kingine mnatushinda wewe. Allah. Ati mnatushinda kila kitu. Simufungue hiyo Twitter kama unajinaua. Shende sana. Sinyi ndio mko hapa mnatuuzia njugu na nini na mko pale town na nini na wheelchair. Omba omba. Ama si nyinyi? We.
Watanzania nyinyi sasa pia mmetuchosha na primitivity.
Twendeni.
Hiyo constitution yenu ya 1945 ndio bado mnatusumbua na akili hapa.
Hatutakubali.
Na sisi wa Kenya tunabadilisha constitution day in day out. Wabunge wenyu, mbunge wenyu wa mwisho ukipima class 8 dropout in Kenya. Na bado ndio mmetuchosha hapa, hata hiyo Kiswahili mnasema muelewi.
Kiswahili hata sisi ndio tunatoa.
Mwache kutupigia kelele bwana.
Hata mjui hata vinyambiliko za vitenzi hata.
Watizee mkuwe na heshima. Unasikia? Mtu ni MP na drop out primary. Bora unajua Kiswahili, unataka kubishana na sisi.
Wewe,
Unajua shilingi yetu moja ya Kenya ni pesa ngapi yenyu wewe? Wacheni upuzi bwana.
Wewe, nambari ni moja.
Watanzania muache upuzi bana.
Mwache
Mwache upuzi.
Si ndio tuna control hii Kenya.
Si ndio tunawalisha bob mbili 2000 nikipea MTZ hiyo nimemtoa kwa shida.
254 siku zote.
Na kila siku si tunaperusi hivi kama kitabu, sawa?
Siku zote.
Hakuna kitu Kenya wameweza kutushinda. Tumewashinda kimaendeleo, tumewashinda kifedha, tumewashinda kiurais, hadi pia Kiingereza tumeweza kuwashinda. Hakuna kitu wanatushinda. Karibu.
Ningependa kusema Wakenya tuheshimini. Wakenya mtuheshimu kabisa, mtupe heshima yetu. Hamwezi kuja kwa taifa letu, nchi letu, alafu mnachora rais wetu vibonzo. Hatutakubali kumchora katuni. Wacha nimkaribishe Madam Mariam Omar Said. Karibu.
Kwanza sijui mbona walimtoa Martha Karua hapa hivi wakamrudisha Kenya ni mzima.
Karua.
Eh?
Karua.
Karura wakamrudisha Kenya ni mzima. Kwanza Wakenya wenyewe walevi. Wakenya wanashinda vilabuni kila siku. Wakenya wako kwenye divai na mapepo, yani Wednesday spirit ile kila siku kila siku. Wakenya wale walevi. Kama ni Kiingereza tumewashinda, Kiswahili tumewashinda, tuna Diamond, tuna Diamond, wao wana nani?
Wana Steve Simple Boy.
Wana Steve Simple Boy.
Willy Paul.
Eh?
Willy Paul.
Willy Paul yule. Kama ni Kizungu wa Kenya mkisema kwamba mjui Kizungu, tunajua Kizungu. We are above you kwa Kiingereza. We are above him, above him Kiingereza, English wise.
Yaani tuko juu yao.
Eh?
Tuko juu yao.
Tuko juu yenu Kiingereza, mtuwezi Kiingereza. Ile ambayo tunawaambia kwamba Wakenya mtuheshimu sisi kama Watanzania na tushasema hiyo. Pigeni makofi.
Kuna MP mwingine Mtanzania ajui hata kuvaa koti, alafu ako courageous kuongea mbele ya bunge yao ya kwamba wametushinda sisi wa Kenya na akili. Eh? Ye mwenyewe aoni kichwa yake vile inakaa. Kichwa inakaa streamline, alafu inakaa kama zile basi ya utange, na ako courageous na koti yenye imemvaa. Ye hajavaa koti, koti ndio imemvaa, na anapiga kifua ati wametushinda na akili. My friend, are you out of mind? MP, mmeanza sasa jokes eh? Mmeanza jokes. Eh, yaani nyinyi mnalipwa mshahara na kamusi alafu mnataka kujibizana na sisi. My friend, my friend, my friend, mnavuka mpaka, mnavuka mpaka. Hapo sasa mnavuka mpaka kidogo. Hebu bakini kwa ile lane yenu. Watanzania wako na heshima yake, lakini hapa kwa MP mkiingilia tuko na nyinyi bumper to bumper. Wewe mind your lane.
Wakenya, hizo namba za ma-MP mnatoa wapi watu wangu? Namba za ma-MP mnatoa. Ma-MP wa TZ sasa kuharibu mambo mnatoa wapi? Eh? Eh? Tena wale ma-MP sasa hiyo ni lugha gani wanaongea kwenye bunge? Sisi like father like son. Hizo ni nini mzee? Like father like son motherfucker. Hizo nini wanasema? Eh? Ati watoto wetu tumeweka kwenye msingi. Ongea na kizungu, eleza na kizungu tukuelewe bana. Msingi ni nini? Wewe wacha bana. Eh? Wa TZ wengine manze wanaongea ni kama wako kwenye madanguro, ni kama hiyo bunge yao ni danguro, wanaongea venye wanataka. Wamama wanasimama hapo karibu, piga nduru nani? Eh? Piga nduru, acha kushinda ukitu lecture hapo, piga nduru kwa bunge. Eh? Hao watu wanaongea mingi na watoto wao wako huku Kenya, wanasomea huku Kenya ndo wajue kizungu, ndo wapate chances. Watoto wao wamejaa hii Kenya bana, wanasomea hizi ma international schools, hizi ma university zetu. Wacha kuambia wananchi wa Tanzania ati elimu ya msingi, msingi ni nini wewe?
Habari rais.
Nilisema mublock huyo mama.
Ah. Ah, jamani wazungumza vibaya na mimi wanaharakati wako wamejaza hapa mtiririko.
Na sasa wamekukosea wapi?
Haya, pole basi. Nilikuwa na ombi moja.
Sema.
Naam, kuna hao wanaharakati wako waambie wasije huku.
Na sasa si wabunge wako wanatutusi? Unasema hatuna akili.
Ati waliwatusi?
Si ndio wanasema tusi ni wapungufu.
Hao nitaongea na ngoja kidogo. Hao nitaongea na wao. Nitaongea na wao. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kenya ni taifa tukufu. Kenya ni taifa linaloendelea Usije ukastakabali hayo.
kabisa.
Asante.
Sawa. Waeza inua hivi tena juu kidogo. Inu. Sasa amekatika mbona?
Tanzanians should thank Kenyans that for the first time they even attempted to have a debate in their parliament, because you know very well they don't meet to discuss anything. We have united their members of parliament Kwanza wanapatana kwa hiyo bunge, nilijaribu kusikiza vitu wanaongea, hiyo Kiswahili yao kwanza hata huwezi elewa. Number two, their English is so, my God. Our own children speak better English than Tanzanian MPs, and those are the people that should be representing their people in a house like that. Number three, you guys have the audacity to hit and attack Martha Karua, somebody who has bigger balls than even your men. I mean, your own president, Suluhu, mwenye ameshindwa hata kuwapatia masuluhisho za mashida zenyu zenye zimetoka hapa hadi Timbuktu. Mna argue na country kama Kenya yenye we are so far ahead of you guys. Your own president even comes to seek medical care services in Kenya because your hospital cannot even. Mnatuambia nini?
Ndugu zangu kutoka Tanzania na madada zangu, wacha niwape huu ujumbe kwa Kiswahili kwa sababu labda Kiingereza hatutawezana. Hizi vita za mtandao na Wakenya hamtaziweza. Kaeni chini leo muone vile mtaomba sisi msamaha wa Kenya, alafu maisha iendelee. Otherwise sisi wa Kenya kitu ambacho sisi tunaogopa pekee ni kukosa bundles na uji moto peke yake. Otherwise sisi huenda mahali ambapo ni kubaya. Haiti ni sisi ndio tuko huko. Hata Uganda tulienda kufanya nini? Kupiga kura. Na hata sisi rais wetu mwenyewe si ati tunamuogopa, lakini tunaheshimiana. Mmesikia? Kwa hivyo kaeni chini, mtuombe msamaha, maisha iendelee. Otherwise hizi vita hizi hamtaziweza. Nimemaliza.
Naombeni wabunge tafadhali. Wakenya sisi tunawajua. Wakenya sisi tumekaa nao. Tunawajua vizuri Wakenya. Kenya huku anaweza akatukanwa rais wao, akafanywa chochote kile na hakuna chenye atafanywa. Je, itakuwa sisi kama Kenya, Wakenya wenyewe, Wakenya wananchi, kwao imeshindikana, sisi wa Tanzania tutaweza kuwaadabisha Wakenya kweli? Tutaweza kuambia Wakenya katusikiliza? Naombeni jamani, bungeni huko Tanzania, tuangalie wakati mwafaka jamani. Narudi kusema mimi si msemaji wa serikali na si kwamba nimetumwa na serikali. Nasema mimi kama mimi Mtanzania mzalendo Mwafrika wa East Africa, naombeni jamani wa Kenya, si ni majirani, naombeni tafadhali, rais wetu tumheshimu. Hatuko tayari kuendelea kuona rais wetu akidhalilishwa ama akitukanwa ama akiambiwa maneno mabaya. Kama mnahisi kuna lolote limefanyika ni baya, tuombeni radhi tafadhali. Tunaomba radhi. Haya mambo yaishie hapa jamani, tusiendelee kumtukana rais wetu, na kama tunavyomheshimu rais wenu, Rais Ruto tunamheshimu, tunampenda, basi pia hivyo hivyo rais wetu basi mumheshimu, msimfikishe maneno mabaya tafadhali. Naombeni kwa hilo jamani wa Kenya. Please, nawaombeni kwa hilo. Mimi Ustaz Juma sijatumwa na serikali na si kwamba ni msemaji wa serikali, ila naombeni radhi tu kwa hilo tu kwamba rais wetu aheshimike tafadhali. Wabunge wa Tanzania kuzungumza maneno ya ukali kuhusu wananchi wa Kenya, maana hao wanaotukana sio kwamba ni serikali ndio inatukana, ni wananchi tu. Wananchi wa huku wamedata jamani. Umeona wamehaki WhatsApp, akaunti za WhatsApp za wabunge, wana haki kila kitu. Mtasababisha mambo kuwa ni mabaya zaidi. Tafadhali, kama wabunge, na mnafahamu kwamba kuna msemaji wa serikali, we mbunge, kuna msemaji wa serikali, na huyu anayesema si msemaji wa serikali, ni mbunge tu, ni wazo lake. Pia tusilichukulie jamani wa Kenya, please, naombeni tunamheshimu Martha Karua, tunamheshimu, tunampenda, ni mtu ambaye ameipigania sana Kenya na mnamheshimu, najua mnampenda kwa sababu ana mchango mkubwa sana katika serikali ya nchi ya Kenya na Afrika pia. Kwa hiyo kama mnahisi kuna chochote kile tumefanya, tunaombeni tafadhali mambo haya yasiendelee, ili mradi tu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi chetu, rais wetu, mlezi wetu, ili aheshimike tafadhali. Naombeni wa Kenya jamani, wa Kenya nawaomba tena kwa mara nyingine, rais wetu tafadhali, rais wetu tunampenda, msimtukane, msimdhalilishe, msimfanye kitu. Naombeni tafadhali, kama kweli nyinyi wa East Africa, wa Afrika, naombeni turudi katika maadili yetu ya Kiafrika tafadhali. Sina mengi, hayo ndio ninayosema mimi Ostaz Juma Namsoma, nikiwa kama Mtanzania mzalendo.